yake ya kawaida. Kwa hivyo maneno huwekwa katika ukubwa au udogo yanapozidi kiasi cha wastani, kiasi kwamba ikiwa yatazidi kwa kupungua, basi utafanya nini? Utadunisha. Na ikiwa yatazidi kwa kuongeza kwa kiasi kikubwa, basi utafanya nini? Utaandika katika hali ya ukubwa. Kwa hivyo hizo ndizo hali tatu ambazo zinatokea katika nomino za Kiswahili au maneno ya Kiswahili. Kwa hivyo hali ya ukubwa na udogo hutumika hasa unaposifia au kudharau kitu. Na tumesema kwamba unaposifia basi unaandika katika hali ya ukubwa, na unapodunisha unaandika katika hali ya udogo. Je, ni vipi tunaweza tukaandika nomino au kubadilisha nomino katika hali ya ukubwa? Tuanze na hali ya ukubwa. Kuna njia mbalimbali ambazo zinatumika katika uandishi au ubadilishaji wa nomino katika hali yake ya kusifia au katika hali ya ukubwa. Nomino hubadilika ili kuonyesha ukubwa. Ili nomino ibadilike kutoka wastani hadi ukubwa, hali zifuatazo huzingatiwa. Kwa hivyo nataka tuangazie mbinu na njia ambazo mmoja anaweza kutumia ili kubadilisha nomino iwe katika hali ya ukubwa, hasa kwa wale wanafunzi ambao ni wa kidato cha nne. Nakumbuka katika shule ya msingi huenda mliangazia haya maswala, lakini katika kitengo cha shule ya upili unapata kwamba maelezo haya, kuna maelezo zaidi ambayo, au kuna mbinu zaidi ambazo unaweza ukatumia ili kuweza kubadili nomino katika hali hizi. Njia ya kwanza ya kubadili neno ili liwe katika hali ya ukubwa ni matumizi ya kiambishi ji. Matumizi ya kiambishi ji pamoja na nomino zilizo na mzizi, nomino zilizo na mzizi wa silabi moja. Je, mzizi ni nini? Mzizi ni sehemu ya neno ambayo haibadiliki, na siku zote sehemu hii ndio hubeba maana kuu au ndio hubeba wazo kuu katika neno hilo. Kwa hivyo, ikiwa utapata nomino ambayo mzizi wake ni wa silabi moja, basi unaweza ukatumia kiambishi ji kwa kudondosha silabi ya kwanza katika neno hilo. Uweze ukadondosha silabi ya kwanza katika neno hilo. Kumbuka hili ni neno au ni nomino yenye mzizi wa silabi moja. Tuangazie mfano ndiposa uelewe zaidi. Tuna nomino mtu. Mtu ni nomino ambayo ni ya silabi moja, kiasi kwamba mzizi wake ni tu, sababu maneno ambayo yanaunda neno hili ni m na tu. Kwa hivyo mzizi wa neno hili au wa nomino hii ni tu. Kwa hivyo kubadili neno hili katika hali ya ukubwa, tumesema kwamba unadondosha silabi ya kwanza kisha unaongeza kiambishi ji. Kwa hivyo itakuwa ni nini? Jimtu, jitu, samahani. Inakuwa ni jitu, kiasi kwamba huyu ni mtu wa ajabu, mtu ambaye hajawahi kuonekana popote pale. Kwa hivyo unapodondosha silabi ya kwanza kwenye neno ambalo ni la mzizi wa silabi moja, basi unapata kwamba kisha unaongeza ji, basi sentensi hiyo au neno hilo utapata kwamba umeligeuza katika hali yake ya ukubwa. Tuangazie mfano mwingine. Tuna nomino kisu. Tuna nomino kisu. Je, viambajengo au na nomino hii imeundwa kwa viambishi vipi? Kuna ki na su. Kwa hivyo mzizi au shina la neno hili ni su. Kwa hivyo unadondosha silabi ya kwanza katika nomino hiyo, kisha unaongeza kiambishi ji. Kwa hivyo inakuwa ni jisu.
Kiasi kwamba hiki ni kisu cha ajabu ambacho hakijawahi kuonekana popote pale. Kwa hivyo umesifia zaidi. Katika hali hiyo unapata kwamba umesifia nomino hiyo zaidi ya vile ambavyo muundo wake wa awali ulivyokuwa. Tuangazie mfano mwingine. Kuna kichwa. Kwa hivyo neno hilo imeundwa kwa kiambishi ki na chwa. Kwa hivyo shina au mzizi ni chwa. Kwa hivyo unaongeza kiambishi ji na iwe nini? Jichwa. Kiasi kwamba huyu mtu ana kichwa cha ajabu, hakijawahi kuonekana popote pale au amesifiwa zaidi. Je, katika hali ya wingi, kumbuka tunatumia kiambishi ji katika hali ya umoja. Je, katika hali ya wingi maneno haya hubadilika vipi? Katika hali ya wingi maneno haya hubadilika vipi? Vivyo hivyo, katika hali ya wingi kwenye maneno ambayo yanaundwa kwa silabi moja ambayo ni ya mzizi, mzizi wa silabi moja, basi kiambishi ma, huu ulikuwa ni umoja, ni umoja katika wingi. Tuangazie katika wingi ambao tumesema kwamba kiambishi ma huambatanishwa na hali yake ya umoja ukubwa. Vile ambavyo tumesema kwamba kiambishi ji na ukubwa wa neno. Tunatumia kiambishi ma katika wingi pamoja na ukubwa, ukubwa tukirejelea kwamba matumizi ya kiambishi ji na ukubwa wa neno hilo, kiasi kwamba tunasema kwamba kwa mfano tukiwa na neno mtu, ukubwa wake tumesema ni jitu. Kwa hivyo katika wingi tutasema kwamba ni majitu. Majitu. Tumetia kiambishi ma kisha tukaambatanisha na ukubwa wa neno hilo au wa nomino hiyo. Kwa hivyo tunatumia kiambishi ma pamoja na ukubwa wa neno hilo. Basi neno hilo linakuwa katika wingi au nomino hiyo inakuwa katika wingi wake. Tuangazie neno lingine. Kuna kichwa. Tumesema ukubwa wake ni jichwa. Kwa hivyo katika wingi tutasema kwamba tunatumia kiambishi ma kisha ukubwa wa neno hilo. Kwa hivyo inakuwa ni majichwa. Inakuwa ni majichwa. Kwa hivyo hiyo ndiyo njia ya kwanza ya kugeuza neno katika hali yake ya ukubwa. Nakumbuka kwamba muundo huu unatumika pale ambapo nomino ina mzizi wa silabi moja. Pale ambapo nomino ina mzizi wa silabi moja. Tuangazie njia ya pili. Tuangazie njia ya pili ya kugeuza nomino katika hali yake ya ukubwa. Hii ilikuwa njia ya kwanza ambayo ni A. Tuangazie B. B tutasema kwamba jamii ya nomino zenye kianzo ki. Jamii ya nomino zilizo au zenye kianzo ki katika ukubwa, katika hali ya kawaida huweza kugeuzwa katika ukubwa kwa kudondoshwa ki na kupachika ji. Kuna yale maneno kwa kiasi fulani naweza kusema kwamba muundo huu na muundo wa kwanza unasawiana kwa kiasi fulani. Kumbuka kuna zile nomino ambazo zina kianzo ki, kiambishi ki imeanza au kiambishi ki kimetumika katika kuanza neno hilo. Basi ikiwa kuna nomino ambayo ina kianzo cha kiambishi ki, basi unadondosha kiambishi ki na kisha kutia kiambishi, unadondosha nomino, au tunaweza tukasema kwamba jamii za nomino zenye kianzo ki kama kiambishi, basi unadondosha kiambishi Ki kisha utie kiambishi ji. Tuangazie mfano ndiposa uweze kuelewa zaidi. Tuseme mfano kisu. Kumbuka nomino hii inaanza kwa kiambishi ki. Kwa hivyo katika hali yake ya ukubwa utadondosha kiambishi ki na kuongeza kiambishi ji. Sawia na ilivyo pale kwamba unadondosha silabi ya kwanza, lakini hili ni mahususi kwa nomino ambazo zinaanza kwa kiambishi ki. Hili ni mahususi kwa nomino ambazo zinaanza kwa kiambishi ki. Kwa hivyo katika hali ya wingi itakuwa ni nini? Jisu. Kwa hivyo tumedondosha kiambishi ki na kuanza au kutumia kiambishi ji. Mfano mwingine, kuna kivuli. Kuna kivuli. Kwa hivyo ukitumia mtindo huu wa kuandika katika hali ya ukubwa, utapata kwamba kivuli ni neno au ni nomino ambayo inaanza kwa kiambishi ki. Kwa hivyo unapoandika katika hali ya ukubwa utapata kwamba unadondosha kiambishi ki na kutumia kiambishi na kutia kiambishi ji. Kwa hivyo inakuwa ni jivuli. Kwa hivyo muundo huu ni mahususi kwa nomino ambazo zinaanza kwa kiambishi ki, ambapo unadondosha kiambishi ki kisha unatia kiambishi ji katika hali hiyo. Mfano mwingine, kuna kisima. Kisima, nomino hii inaanza kwa kiambishi ki. Kwa hivyo ukiandika katika hali yake ya ukubwa itakuwa ni aje? Utadondosha kiambishi ki kisha utie kiambishi ji, itakuwa ni jisima. Kwa hivyo kwa njia hiyo utakuwa umebadili nomino hizo na kuziandika katika hali yake ya ukubwa. Hiyo ni njia ya pili ya kuweza kubadili maneno na kuyatia katika hali yake ya ukubwa. Kuna njia kadha na ambazo ndizo tutaangazia. Kuna njia kadhaa ambazo zinatumika katika kubadilisha maneno katika hali ya ukubwa. Kumbuka wewe kama mwanafunzi wa kidato cha 4 huwezi ukapewa neno moja kwa moja uambiwe kwamba badili. La, lazima utarajie kwamba utapewa sentensi. Lakini huu ni muundo msingi au hii ni njia ambayo itakusaidia zaidi katika kubadili maneno yako. Kwa hivyo tumeangazia njia mbili ambazo ni za ubadilishaji wa maneno katika hali yake ya ukubwa. Njia ya tatu, kuna njia ya tatu ambapo kuna zile nomino ambazo mizizi iliyotumika katika kuunda maneno hayo ni ya silabi zaidi ya moja. Kumbuka katika njia yetu ya kwanza tulitumia au tulibadilisha silabi maneno au nomino zilizo na mzizi wa silabi moja. Je, ikiwa maneno yana zaidi ya mzizi wa silabi moja, utabadili vipi katika hali yake ya ukubwa? Je, utabadili vipi katika hali yake ya ukubwa? Kwa njia hiyo, nomino hizi, na kumbuka kwamba zipo nomino zenye mzizi iliyo na silabi zaidi ya moja na ambayo huanza kwa konsonanti. Kwamba maneno haya au nomino hizi zina mzizi wa zaidi ya silabi moja. Na kumbuka bado nomino hizi zinaanza kwa konsonanti. Je, unafanya vipi? Katika hali hiyo, hali ya ukubwa hubadilika kwa kudondosha kiambishi awali. Kuna kiambishi awali na kiambishi tamati. Kiambishi awali ni viambishi vyote ambavyo vipo kabla ya mzizi, na viambishi tamati ni vile viambishi ambavyo vipo baada ya mzizi. Kwa hivyo, ikiwa una neno ambalo lina zaidi ya mzizi moja na neno hilo linaanza kwa konsonanti, basi unadondosha silabi awali. Unadondosha silabi awali. Tuseme kwamba maneno yaliyo tuseme maneno au nomino zinazoanza kwa konsonanti na mzizi wake unaundwa kwa zaidi ya silabi moja, basi kwa hivyo tunadondosha Silabi awali. Tumesema kwamba silabi awali ni zile silabi ambazo zipo kabla ya nini? Zipo kabla ya mzizi. Hebu tuangazie mfano ndiposa tuweze kuelewa zaidi. Kuna mfano wa nomino mtoto. Mtoto ni nomino ambayo inaanza kwa konsonanti na mzizi wake una zaidi ya silabi moja. Kwa hivyo kama vile ambavyo tumesema katika maelezo yetu ni kwamba katika hali hii moja anaweza kudondosha silabi awali, silabi awali kiasi kwamba utabaki na mzizi peke yake. Kwa hivyo katika kuandika ukubwa wa mtoto, ukidondosha silabi awali katika neno hili ni m. Kwa hivyo hali yake ya ukubwa itakuwa ni nini? Toto. Kwa hivyo ukidondosha silabi ya awali, basi nomino hiyo itakuwa katika hali yake ya ukubwa. Kwa hivyo tukidondosha silabi m katika mtoto itakuwa ni toto, kwamba ni mtoto mkubwa ajabu, kwamba huenda ni mtoto aliyezoea kula mapochopocho na kutofanya mazoezi. Kwa hivyo ana kima kirefu au ni mtoto mnene zaidi. Tuna mfano mwingine, kidude. Kidude. Wengine watauliza ni vipi tuna kiambishi ki hapa. Kumbuka katika ubadilishaji wa maneno katika hali ya ukubwa kuna njia nyingi. Kwa hivyo ile ambayo utapendelea zaidi, bora ikupe jawabu sahihi, basi utakuwa umepata alama zako. Tuna kidude. Katika neno hili kidude, silabi ya kwanza imeundwa na ki. Kwa hivyo tukidondosha silabi ya kwanza tutabaki na dude. Kwa hivyo dude itakuwa hali ya ukubwa kwa kudondosha kiambishi ki ambacho ni kiambishi awali kabla ya mzizi. Tunadondosha kiambishi ki ambacho ni kiambishi kabla ya mzizi na basi inakuwa ni dude. Mfano mwingine kuna nomino mbuzi. Mbuzi. Pale ulipo nyumbani, hebu jaribu kuandika neno hili katika hali ya ukubwa. Jaribu kuandika neno hilo katika hali ya ukubwa kuzingatia njia ya tatu ambayo tunaangazia kwa sasa. Vizuri, nina uhakika kwamba umedondosha silabi m na kubaki na buzi. Kwa hivyo buzi inakuwa ni hali ya ukubwa ya neno hilo. Inakuwa ni hali ya ukubwa ya neno au ya nomino hiyo. Kwa hivyo si kwamba hii ndiyo njia pekee kwa kutumia mtindo huu. Unaweza pia ukadondosha silabi ya kwanza ubaki na mzizi kisha uongeze kiambishi ji. Vile vile itakuwa ni katika hali yake ya ukubwa. Kwa mfano, tutumie bado nomino mtoto. Tumedondoa silabi ya kwanza ambayo ni m. Ukidondoa silabi ya kwanza kisha utie ji, bado utapata alama yako. Nomino hiyo itakuwa ni nini? Jitoto. Kwa hivyo utakuwa umepata alama yako. Unaweza ukadondosha ukabakisha hivyo, lakini kumbuka ni ikiwa neno lako au nomino yako inaanza kwa konsonanti. Ikiwa nomino yako inaanza kwa konsonanti, unaweza ukadondoa kisha iwe katika hali ya ukubwa, au pia unaweza ukadondoa na kutia kiambishi ji. Katika hali sawia utapata kwamba umepata alama zako. Mfano mwingine, hebu tudondoe hii. Tudondoe nomino kidude. Ukidondoa na kisha uongeze kiambishi ji itakuwa ni jidude. Samahani, jidude. Katika hali hiyo pia utakuwa umepata alama yako. Kumbuka katika mtindo huu, hii ni hali yake ya umoja. Hii ni hali ya umoja ya nomino. Je, katika wingi maneno haya yanabadilika vipi? Sababu wewe kama mwanafunzi wa kidato cha 4, kama nilivyokuambia awali, huwezi ukatarajia maswali ya moja kwa moja. Huenda utapewa sentensi ukaambiwa badili sentensi hii katika hali yake ya ukubwa kisha uiandike katika wingi. Je, ni vipi maneno au nomino za Kiswahili zinabadilika katika hali ya wingi kwa kuzingatia muundo huu watatu ambao tunafanya nini?
tunatumia. Kwa hivyo kiambishi ma hutumiwa kuonyesha wingi kwa njia yoyote ile. Kiambishi ma hutumika katika hali ya wingi ikiwa na maana gani? Kumbuka bado tunaangazia njia yetu ya tatu ya kuweza kubadili maneno au nomino katika hali ya ukubwa. Je, ukiamua kutumia muundo huu wa tatu, je, maneno haya katika hali ya wingi yatakuwa vipi? Tuanze kwa mfano wa mtoto. Hii ni hali ya wastani. Mtoto ni hali ya wastani ya nomino yetu. Ukiandika katika ukubwa hali ya umoja, samahani kidogo, wastani, umoja na wingi. Tutumie nomino mtoto. Kumbuka tumesema katika hali yetu ya umoja ukubwa unaweza ukadondosha silabi ma katika nomino hii na ukabaki na toto, au vyovyote vile unaweza ukatia kiambishi ji na hali zote zitakuwa sawa. Katika hali ya wingi basi utatumia kiambishi ma samahani, pamoja na ukubwa wa neno hilo. Kiambishi ma pamoja na ukubwa wa neno hilo, basi neno litakuwa ni majitoto. Itakuwa ni majitoto. Kwa hivyo neno mino hiyo itakuwa imebadilika kwa kuongeza kiambishi ma katika ukubwa wa neno hiyo. Mfano mwingine, tuangazie nomino kidude. Tukasema kwamba utadondosha kiambishi ji na ubaki na dude. Katika hali ya wingi basi itakuwa ni madude. Katika hali ya wingi itakuwa ni madude. Tuangazie mfano mwingine ambao ni mbuzi. Tukasema kwamba unadondosha silabi ya kwanza, inaweza ikabaki buzi, au ukatumia kiambishi ji pia ikawa ni jibuzi. Katika hali yake ya wingi itakuwa ni majibuzi. Kwa hivyo utakuwa umebadili nomino hizo katika hali ya wingi, hali yake ya ukubwa na katika hali yake ya wingi. Na je, ukiwa na nomino ndege, naomba mwanafunzi popote pale ulipo ugeuze nomino hiyo katika hali yake ya ukubwa umoja, kisha uigeuze katika hali ya wingi, ukubwa wake wingi. Naam, naona umepambana kweli kweli vizuri, nikitumai umepata kwa kudondosha kiambishi silabi ya awali ambao ni na kisha ikawa ni dege, au umeandika jidege. Katika hali yake ya wingi umepata nini? Majidege. Vizuri sana, vizuri sana. Kwa hivyo ikiwa umekuwa makini zaidi utabaini kwamba katika kubadili maneno katika hali ya ukubwa, basi kuna ubadilifu au kuna kule kubadilisha ngeli kutoka kwenye ngeli ya kawaida ya wastani ya neno hadi ngeli nyingine. Na hivyo umebaini kwamba tunatumia ngeli ya lia, kwamba nomino zinabadilika kutoka hali yake ya wastani hadi hali ya ukubwa au hadi katika hali ya ukubwa na kuchukua ngeli ya li ya. Nomino zinabadilika kutoka ngeli asilia na kuingia katika ngeli ya lia. Tuangazie mfano katika sentensi. Tuseme mtoto ameadhibiwa. Ameadhibiwa vibaya. Hii ni hali ya wastani. Kumbuka nomino yetu ni mtoto.
Je, na mtoto ni nomino ambayo ipo katika ngeli ya awa. Kwa hivyo, je, ukibadili sentence hii katika hali yake ya ukubwa, ukibadili sentence hiyo katika hali yake ya ukubwa, je, itakuwaje? Kwamba ni majitoto yameadhibiwa. Samahani, hiyo ni hali ya wingi. Tuseme katika hali yake ya umoja itakuwa ni toto limeadhibiwa vibaya. Ukitazama hapa vizuri utabaini kwamba katika hali yake ya ukubwa nomino asilia ambayo ni ya awa imebadili na kuchukua kiambishi li ambacho ni kiambishi kiwakilishi cha ngeli ya lia. Kwa hivyo toto limeadhibiwa vibaya, ikiwa na maana kwamba nomino mtoto imetoka katika nomino yake ya awali au asilia na kuchukua ngeli ya lia. Katika hali ya wingi itakuwaje? Ni majitoto yameadhibiwa vibaya. Majitoto yameadhibiwa vibaya. Ina maana kwamba katika hali ya umoja imechukua kiambishi li ambacho ni kiambishi kiwakilishi cha ngeli. Katika hali ya wingi nomino hii imechukua kiambishi ya ambayo kiambishi ambacho ni kiambishi kiwakilishi cha ngeli. Kwa hivyo nomino hii katika hali yake ya ukubwa imebadilika na kuingia katika ngeli ya li ya. Tuangazie mfano mwingine. Tutumie mfano mwingine, mbuzi. Mbuzi alifungwa shambani. Mbuzi alifungwa shambani. Hiyo ni hali ya wastani ya nomino yetu mbuzi. Kwa hivyo katika hali yake ya ukubwa, ukiambiwa ubadili sentensi hiyo katika hali yake ya ukubwa, sababu nimekuambia kwamba huwezi ukapewa swali la moja kwa moja, lazima utie juhudi zaidi ili ukaweze kupata zile alama. Kwa hivyo itakuwa ni buzi au jibuzi lilifungwa shambani. Buzi lilifungwa shambani. Mwanafunzi atauliza, kwa nini tusibadili shambani? Sababu ni nomino. Kumbuka kwamba unapotumia kiambishi ni mwishoni mwa nomino, basi nomino hiyo inageuka na kuwa nini? Kielezi. Kwa hivyo katika hali hii shambani si nomino tena. Shambani ni kielezi kwa sababu ya matumizi ya kiambishi ni mwishoni mwa neno hilo. Kwa hivyo sentensi hii itakuwa ni buzi au jibuzi lilifungwa shambani. Hii ni hali yake ya umoja. Je, katika wingi itakuwa vipi? Majibuzi yalifungwa shambani. Kwa hivyo sentence au nomino yetu imechukua viambishi vya ngeli li ya na kutoka katika ngeli yake ya awali. Mwanafunzi atauliza, mbona tutumie ngeli ya a wa peke yake? Tuangazie mfano mwingine ambao hauhusishi ngeli ya a wa. Tuangazie mfano mwingine ambao ni wa ngeli tofauti na ya a wa. Kwa mfano, kumbuka hili ni wazo la jumla, si kwamba ni njia nyingine, la. Hili ni wazo la jumla kwamba nomino unapozibadili katika hali yake ya ukubwa, basi zinadondosha au zinatoka katika ngeli yake ya awali na kuingia katika ngeli ya li ya. Kisu kilivunjika jioni. Kisu kilivunjika jioni. Naomba ukiwa pale nyumbani uweze ukabadili sentensi hiyo katika hali yake ya ukubwa umoja na katika hali yake ya ukubwa wingi. Ukaweza kubadili sentensi hiyo katika hali yake ya ukubwa umoja Na katika hali yake ya ukubwa wingi. Naam, hebu tuone kama umepata. Kwa hivyo tumesema kwamba tulisema ikiwa nomino inaanza kwa kiambishi ki, unaweza ukadondosha kiambishi hicho na kutia au kutumia kiambishi ji. Kwa hivyo itakuwa ni jisu lili vunjika jioni. Jisu lilivunjika jioni. Tunafahamu kwamba kisu ni nomino ambayo ipo katika ngeli ya ki vi. Nomino yake ya awali ni ki vi. Kwa hivyo katika umoja jisu lilivunjika jioni, kiasi kwamba sasa katika hali yake ya umoja imechukua kiambishi li ambacho ni kiambishi kiwakilishi cha ngeli. Kiambishi kiwakilishi cha ngeli. Je, katika wingi itakuwa vipi? Majisu yalivunjika jioni. Majisu yalivunjika jioni. Kwa hivyo nomino hiyo itakuwa imechukua kiambishi kiwakilishi cha ngeli ya katika hali yake ya wingi. Itakuwa imechukua kiambishi kiwakilishi cha ngeli ya katika hali yake ya wingi. Kwa hivyo kwa jumla tuseme kwamba katika upatanisho wa kisarufi, katika upatanisho wa kisarufi pamoja na vitenzi, katika upatanisho wa kisarufi pamoja na vitenzi, vivumishi na vipengele vinginevyo, viambishi vitumiwavyo ni vya ngeli ya li ya. Viambishi vitumiwavyo ni vya ngeli ya li ya. Kama vile ambavyo tumeangazia katika mifano ambayo tumepatiana. Tumetumia mifano au tumegeuza sentensi mbalimbali. Kumbuka ukitaka kubaini ngeli ya nomino huwezi tu kabadili moja kwa moja, lazima mwanzo utungie sentensi ndiposa uweze kupata kiambishi kiwakilishi cha ngeli ya neno au ya neno au nomino hiyo. Tuweke au tuandike mfano zaidi. Majitu marefu yalianguka pu. Majitu marefu yalianguka pu. Majitu marefu yalianguka pu. Kumbuka hii ni sentensi ambayo iko katika hali yake ya ukubwa wingi. Sentensi hiyo ipo katika hali ya ukubwa wingi. Je, katika hali yake ya umoja ukubwa itakuwaje? Sentensi hiyo katika hali yake ya ukubwa umoja itakuwaje? Naam, naona unapambana kweli kweli. Ni jitu refu lilianguka pu. Jitu refu lilianguka pu. Mfano mwingine, mji mpya umejengwa. Mji mpya umejengwa. Badilisha sentensi hiyo katika hali yake ya ukubwa umoja na katika hali yake ya ukubwa wingi. Badilisha sentensi hiyo katika hali yake ya ukubwa umoja na katika hali ya ukubwa wingi. Naam. Utasema vipi? Katika hali yake ya umoja itakuwa ni jiji jipya limejengwa.
Jiji jipya limejengwa. Hiyo ni hali ya umoja na ukubwa wa sentensi hiyo. Katika hali ya wingi itakuwa ni vipi? Majiji mapya yamejengwa. Majiji mapya yamejengwa. Majiji mapya yamejengwa. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji na mwanafunzi popote pale ulipo nyumbani, nikitumai kwamba umeweza kuelimika zaidi kwa namna ambavyo tumeweza kuangalia namna na mbinu ambazo unatumia katika kubadili nomino katika hali ya ukubwa kwa kutumia njia hizo tatu ambazo tumeangazia. Tukasema kwamba ikiwa nomino ni ya silabi moja, ikiwa nomino ni ya silabi moja, basi unadondosha silabi ya kwanza au silabi ya kwanza kisha unatia kiambishi ji, na basi neno hilo litakuwa limebadilika katika hali yake ya ukubwa. Neno hilo litakuwa limebadilika katika hali yake ya ukubwa. Pia tukasema iwapo neno linaundwa au linaanza kwa kiambishi ki, na tukasema hili ni mahususi kwa maneno yote ya Kiswahili, ila si yote fika kwamba ni yote, ila maneno ya Kiswahili ambayo yanaanza kwa kiambishi ki, basi unaweza ukadondosha kiambishi kile na kutia kiambishi ji, na basi neno hilo au nomino hiyo itakuwa katika hali yake ya ukubwa. Tatu, tukasema kwamba ikiwa nomino ina zaidi au inaundwa kwa mzizi wa zaidi wa silabi moja, basi unaweza ukadondosha silabi awali na basi neno hilo likawa katika hali yake ya ukubwa. Au pili, unaweza ukadondosha silabi awali kisha ukatumia kiambishi ji. Vivyo hivyo neno hilo litakuwa katika hali yake ya ukubwa. Basi baada ya kuangazia hayo, tuangazie mbinu za kubadili nomino za Kiswahili katika hali ya udogo. Namna ya kubadili nomino za Kiswahili katika hali ya udogo. Nikitumai unaendelea kunufaika. Kama vile ambavyo tulisema ni kwamba unaweza ukatoa mchango wako kupitia nambari ambazo zipo kwenye kiwambo chako cha televisheni au katika mitandao ya kijamii ambayo ipo kwenye televisheni yako, na basi utakuwa unapata ujumbe wako. Ikiwa utakuwa na maswali pia unaweza ukatuma, na basi yatakuwa yakijibiwa papa hapa moja kwa moja. Tuangazie hali ya udogo. Mpenzi mtazamaji na mwanafunzi, ni kwamba kubadili maneno katika hali ya udogo ni bora au ni rahisi zaidi ikiwa utafahamu kubadili nomino katika hali ya ukubwa. Kwa sababu gani? Nomino za Kiswahili zinaweza kuandikwa katika hali ya udogo kwa kuongeza kiambishi awali ki au kiji. Tunatumia kiambishi awali ki au kiji. Ukitazama muundo huu utabaini kwamba kuna mahali ambapo natumia kiambishi ji. Si ni kweli? Naam. Utapata kwamba kuna mahali natumia kiambishi ji. Na katika hali yetu ya ukubwa tulizungumzia kuhusu matumizi ya kiambishi ji. Je, hali hii inatokea vipi? Kwamba matumizi ya kiambishi ki na kiji ili kuleta dhana ya kudunisha kilichotajwa. Kumbuka mwanzoni tulisema kwamba unapoandika neno katika au nomino katika hali ya udogo, basi unadunisha kwamba haiyafiki kile kiwango cha wastani hitajika. Kwa hivyo ukiandika katika hali ya udogo utakuwa unadunisha. Naam, nomino unaweza ukaandika haya, nomino ambazo zimedunishwa, nomino ambazo zimedunishwa ubadilisha upatanisho wa ngeli. Ubadilisha upatanisho wa ngeli ya awali na kuingia katika ngeli ya kivi. Nomino ambazo zimedunishwa ubadilisha upatanisho wa ngeli ya awali na kuingia katika ngeli ya kivi. Kama vile tulisema katika hali ya ukubwa kwamba nomino zinatoka katika hali au katika ngeli yake asilia na kuingia katika ngeli ya li ya. Kwa hivyo katika hali ya umoja nomino zinaingia katika ngeli ya ki vi. Hebu tuangazie. Kumbuka tumesema kuna matumizi ya kiambishi ki au kiji. Tuangazie mfano. Katika hali ya wastani, udogo, wingi, udogo umoja samahani, na udogo wingi. Tuangazie nomino mwizi. Tuna nomino mwizi. Je, katika hali yake ya udogo, kumbuka katika hali ya ukubwa tulisema unadondosha silabi ya kwanza kisha unatumia kiambishi ji. Katika hali ya udogo tumesema kwamba tutatumia kiambishi ki au kiji. Ina maana gani? Ndiposa uweze kuelewa zaidi, ni vyema zaidi uweze kubadili nomino ile katika hali yake ya ukubwa. Kwa mfano, mwizi ukibadili katika hali yake ya ukubwa itakuwa ni jizi. Ili kuweza kupata udogo wa neno hilo, basi unapachika kiambishi ki katika ukubwa wa neno lile, kisha neno lile linageuka na kuwa katika hali yake ya udogo. Kwa mfano, tutasema kwamba jizi ukipachika namna lilivyo hali yake ya ukubwa, ukipachika kiambishi ki, basi neno hilo litakuwa limebadilika katika hali yake ya udogo. Kwa mfano, udogo wa jizi ni kijizi, au unaweza ukasema ni sababu kuna matumizi ya ki ji hapa, basi hatuwezi tukatumia ji nyingine. Kwa hivyo utatumia kiambishi ki peke yake, kijizi. Kwa hivyo ukubwa wa neno hili ukiongeza kiambishi ki mwanzoni, basi neno hilo litakuwa limegeuka na kuwa katika hali yake ya udogo. Neno hilo litakuwa limebadilika na kuwa katika hali yake ya udogo. Tuangazie mfano mwingine. Kuna ndege. Ndege katika hali ya ukubwa udogo itakuwa ni kiji ndege. Na mwizi katika hali yake ya wingi, ukubwa wake wingi itakuwa ni vijizi. Kwa hivyo kiambishi hiki ki katika hali ya umoja kinabadilika na kuchukua kiambishi vi ambacho ni kiambishi cha wingi katika hali ya udogo. Tulisema neno katika hali yake ya kawaida au ya wastani, ukiandika katika udogo linabadilika na kuchukua ngeli ya ki vi. Kwa hivyo sawia katika nomino hii, basi udogo wa wingi wa nomino hii itakuwa ni vijizi. Tuna nomino nyingine ambao ni kikapu. Kikapu katika udogo wake tulisema kwamba ni bora zaidi ukibadili neno hilo liwe katika hali yake ya ukubwa. Katika hali ya ukubwa ni jikapu. Kwa hivyo katika hali yake ya udogo umoja itakuwa ni nini? Kijikapu. Kisha wingi itakuwa ni vijikapu. Kwa hivyo maneno haya yamebadilika na kuchukua ngeli ya ki vi. Kumbuka katika maneno yote ambayo tumebadilisha yamechukua aidha kiambishi ki au kiji. Kiji hutumika zaidi wakati umebadili neno katika hali yake ya ukubwa. Kwamba ukibadili katika hali yake ya ukubwa, basi utatumia kiambishi kiji au ki kutegemea na muundo wa neno hilo. Tuandike masuala haya au maelezo haya ni kwamba hali ya udogo hupatikana kwa urahisi. Hali ya udogo hupatikana kwa urahisi baada ya kupata ukubwa. Hali ya udogo hupatikana kwa urahisi baada ya kupata ukubwa. Ina maana kwamba unatumia kiambishi ki kisha ukubwa wa neno hilo. Unatumia kiambishi ki kisha unatia nini? Ukubwa wa neno hilo. Kwa hivyo kiambishi ki hutumika hasa sana ukishaandika nomino yako katika hali ya ukubwa, kwamba ukibadili neno lako katika hali ya ukubwa kisha utumie kiambishi ki, basi utakuwa umebadili neno hilo katika hali yake ya udogo. Hebu tuangazie mfano. Tuna ukubwa na udogo. Kuna ukubwa na udogo. Tuangazie nomino toto. Toto ni ukubwa wa nomino mtoto. Kwa hivyo katika udogo itakuwa ni kitoto. Kwa hivyo ukubwa wa mtoto umechukua kiambishi ki na kugeuka na kuwa katika hali yake ya udogo. Kuna jitu. Katika hali ya udogo itakuwa ni nini? Ukiongeza kiambishi ki kisha ukubwa wake itakuwa ni kijitu. Itakuwa ni kijitu. Mfano wa mwisho, jichwa itakuwa ni kijichwa. Kwamba kuna matumizi ya kiambishi ji hapa. Vivyo hivyo vile tulisema ki ji, kwa kutegemea ikiwa umebadili sente au neno lako katika hali yake ya ukubwa, kutegemea ikiwa umebadili neno lako katika hali ya ukubwa. Hebu tuangazie katika sentensi. Tuangazie katika sentensi itakuwa vipi. Toto la jitu lina jichwa. Hiyo ni hali ya ukubwa ya sentensi hiyo. Ukiambiwa je, hebu ibadili sentensi hiyo katika hali yake ya udogo, itakuwaje? Kwa kuzingatia msingi huu wa matumizi ya kiambishi ki na kiji, itakuwa kwamba ni kijitoto cha kijitu kina kijichwa. Kijitoto cha kijitu kina kijichwa. Ukitazama sentensi hiyo imechukua ngeli ya ki vi na ngeli na sentensi ya kwanza samahani, ambayo iko katika hali ya ukubwa imechukua ngeli ya li ya. Mfano mwingine, nguo ya kijana ilibaki nyumbani. Nguo ya kijana ilibaki nyumbani. Naomba ugeuze sentensi hiyo katika hali yake ya ukubwa, kisha uibadili katika hali yake ya udogo. Naam. Unapoendelea kujikaza kufanya zoezi hilo, ningeomba tuangalie baadhi ya maswali ambayo yametoka katika kitengo hiki katika mitihani ya kitaifa. Baadhi ya maswali ambayo yametoka katika kitengo hiki cha ukubwa na udogo katika mitihani ya kitaifa. Naam, tuangazie maswali ambayo yametainiwa katika karatasi ya pili kitengo cha tatu ambayo ni sarufi na matumizi ya lugha. Katika mwaka jana kulikuwa na swali hili: mtu huyo alifuata njia iliyomwelekeza mjini. Mtu huyo alifuata njia iliyomwelekeza mjini. Mtu huyo Alifuata njia iliyomwelekeza mjini. Hili ni swali la mwaka jana katika karatasi ya pili sehemu ya ba alama 2. Je, kwa kuangazia yale ambayo tumeangazia yote, njia zote za kubadili maneno katika hali ya ukubwa. Je, sentensi hiyo utaibadili vipi katika hali ya ukubwa? Swali linahitaji ubadili sentensi hiyo katika hali yake ya ukubwa. Naam? Nikitumai unajikaza kweli kubadilisha. Nikitumai umepata kwamba jitu hilo lilifuata jijia lililolielekeza jijini. Jitu hilo lilifuata jijia lililolielekeza jijini. Na utakuwa umepata alama zako mbili. Chini ya sekunde 10 umetoa jawabu lako na umepata alama zako. Kwa hivyo ukubwa wa mtu tumedondoa silabi ya kwanza na kupachika kiambishi ji na ikawa jitu. Pia kumbuka tulisema unapoandika katika hali ya ukubwa, sentensi au neno linatoka katika ngeli yake ya awali na kuingia katika ngeli ya li ya. Ukitazama sentensi hii, mtu huyo alifuata njia iliyomwelekeza mjini. Nomino au ngeli ya mtu ni awa. Kwa hivyo imetoka katika ngeli yake ya awa na kuingia katika ngeli ya li ya. Kwa hivyo jitu hilo lilifuata njia. Ukubwa wa njia unapachika kiambishi ji mwanzoni. Jijia. Tunadondoa silabi ya kwanza katika njia, kisha tunatia ji. Lililolielekeza jijini. Vizuri, huo ni mwaka 2019. Mwaka 2017. Mwaka 2017. Andika sentensi ifuatayo katika hali ya ukubwa. Andika sentensi ifuatayo katika hali yake ya ukubwa. Ngoma hizo zao, ngoma hizo zao ziliibiwa na wezi wale. Ngoma hizo zao ziliibiwa na wezi wale. Je, kwa kutumia mbinu ambazo tumeangazia, sentensi hiyo itageuka vipi katika hali yake ya ukubwa? Sentensi inasema ngoma hizo zao ziliibiwa na wezi wale. Ngoma hizo zao ziliibiwa na wezi wale. Geuza sentensi hiyo katika hali yake ya ukubwa. Kumbuka sentensi hiyo iko katika hali ya wingi, si ni kweli? Sentensi hiyo ipo katika hali ya wingi. Je, katika hali yake ya ukubwa itakuwa vipi? Naam, vizuri sana. Magoma hayo yao yaliibiwa na majizi yale. Magoma hayo yao yaliibiwa na majizi yale. Na unapata alama zako mbili, unasonga katika swali lingine. Hizi ni alama za bure tu, sababu ukitazama maswali hayo ni maswali ambayo ni rahisi. Ikiwa umekuwa makini na mwalimu wako pale popote ulipo, na mwalimu akakuelekeza katika njia za kubadili sentensi au nomino katika hali ya ukubwa, basi haitakuwa vigumu kwa vyovyote vile wewe kuweza kupata alama zile. Haitakuwa vigumu kwako wewe kuweza kupata alama zile. Hebu tuangazie baadhi ya maswali ambayo mmetuma. Baadhi ya maswali ambayo mmetuma. Kuna Evans kutoka Umoja anasema kwa ukubwa toto linaweza kuwa matoto. Vizuri. Kwamba kuna nomino mtoto.
Na tukasema kwamba ikiwa nomino inaanza kwa silabi ambayo ni ya konsonanti na mzizi wake una zaidi ya silabi moja, basi unaweza ukatumia kiambishi g pamoja na neno au mzizi wa neno hilo ambao umedondoa silabi ya kwanza, na itakuwa ni ji toto. Katika hali ya wingi itakuwa vipi? Itakuwa ni maji toto. Itakuwa ni maji toto. Ndiposa iweze kuleta upatanisho wa kisarufi, basi ni vyema zaidi ukitumia kiambishi g katika wingi, kisha uambatanishe na kiambishi ma. Ma tulisema ni kiambishi ambacho kinatumika katika kugeuza sentensi katika hali ya ukubwa wingi. Mwingine anasema vipi? Mmoja ametuma swali kuhusu ngoma hizo zao ziliibiwa na wezi. Tumeweza kujibu swali hilo, nikitumai umeweza kufuatilia. Mwingine anasema kwamba habari mwalimu, badilisha sentensi hizi ziwe katika ukubwa. Usione yule ni mchawi wa kandanda. Usione yule ni mchawi wa kandanda. Usione yule ni mchawi wa kandanda. Kile ambacho kitakupa msingi wa kubadili sentensi hiyo katika hali ya ukubwa ni kubaini nomino zilizopo katika sentensi hiyo. Kwa mfano, tuna sentensi inasema usione yule ni mchawi wa kandanda. Je, katika hali ya ukubwa sentensi hiyo itakuwa vipi? Usione yule ni mchawi wa kandanda. Nomino ni ipi katika sentensi hiyo? Tuna mchawi, ndio nomino kuu katika sentensi hiyo. Kwa hivyo ukibadili mchawi katika hali yake ukubwa ni chawi, sio? Unadondoa silabi ya kwanza kisha unabaki na hao mengine. Au unaweza ukasema kwamba ni ji chawi au chawi. Kwa hivyo katika hali ya wingi utasema usione lile ni chawi la kandanda. Usione lile ni chawi la kandanda. Kumbuka tumesema kwamba ukubwa, sentensi inabadilika na kuingia katika ngeli ya li ya. Kwa hivyo unapobadilisha nomino ile pale, utapata kwamba lazima ichukue ngeli ya li ya kutoka ngeli yake asilia, kutoka ngeli yake asilia. Mwingine anasema vipi? Madebe ya hayo yatasafirishwa pamoja na nyundo hizi. Madebe hayo yatasafirishwa, madebe hayo yatasafirishwa pamoja na nyundo hizi. Madebe hayo yatasafirishwa pamoja na nyundo hizi. Anasema tubadilishe sentensi hiyo katika hali ya ukubwa. Je, tutasema vipi? Nomino ni zipi katika sentensi hiyo? Kuna madebe. Nafahamu kwamba mojawapo ya neno hili lipo katika hali yake ya wingi. Kwa hivyo ukubwa wake bado tushaupata. Kwa hivyo ni madebe hayo yatasafirishwa pamoja na nyundo hili. Kwa hivyo nomino ambayo tunahitajika kubadili ni nini? Ni nyundo peke yake katika sentensi hiyo. Na mpenzi mtazamaji, nikitumai kwamba umeweza kunufaika zaidi na somo la siku ya leo, kwamba tumeweza kujifunza maswala kadhaa kuhusu uundaji wa maneno au ubadilishaji wa maneno katika hali ya ukubwa na udogo, na tukaangazia njia na mbinu mbalimbali ambazo unaweza ukatumia kubadili maneno katika hali ya ukubwa. Je, naomba uchukue zoezi hili uweze kufanya ili kuweza kuhakikisha kwamba unafanya mazoezi ya ziada ndiposa uweze kuelewa masuala haya. Swali la kwanza, badilisha sentensi hii katika hali ya udogo. Badilisha sentensi hii katika hali yake ya udogo. Milima yote haina miti mingi. Milima yote haina miti mingi. Ubadili sentensi hiyo katika hali ya udogo. Milima yote haina miti mingi. Sentensi ya pili, mtoto yule mdogo ni wa mgeni wangu. Mtoto yule mdogo ni wa mgeni wangu. Andika udogo wa wingi wa sentensi hiyo. Andika udogo wa wingi wa sentensi hiyo. Mtoto yule mdogo ni wa mgeni wangu. Sentensi ya tatu. Kila sentensi ina maelezo yake ya kubadilisha. Kijoka kilichokiuma kibuzi ni hiki. Kijoka kilichokiuma kibuzi ni hiki. Andika katika wingi. Andika katika wingi. Sentensi ya mwisho, watoto wale ni wadogo. Watoto wale ni wadogo. Andika katika ukubwa. Andika katika ukubwa. Na mpenzi mtazamaji, kadi tamati mwa somo letu, nikitumai kwamba umeweza kujifunza mengi na mengi yale ambayo umefunzwa na mwalimu wako popote pale ulipo yatakupa fursa au nafasi nzuri zaidi ya kuweza kupita mtihani wako. Haijalishi utafanya mtihani wako lini, ila lazima mtihani huo upate kwamba wewe umejitayarisha vyema, na vyema zaidi kufanya mazoezi zaidi na kuwasikiza walimu wako na wanafunzi wenza wale ambao wana ufasaha na ufahamu zaidi wa masuala haya. Kumbuka kwamba kitengo cha sarufi na matumizi ya lugha ni kitengo ambacho kinahitaji umakinifu zaidi, kwamba lazima siku zote uakifishe kazi yako. Unaweza ukawa na jibu sahihi, ila kama hutaakifisha kazi yako basi huwezi ukapata alama. Wakati mwingine tutaangazia masuala ya uakifishaji na ni vipi unaweza ukaifanya kazi yako kuwa nadhifu zaidi kwa kuakifisha, ndiposa usiweze kuondolewa alama zozote. Kwa hivyo nashukuru kwa muda wako kwa kuwa nami, tumeweza kushirikiana pamoja. Kumbuka kama vile Wizara ya Afya inatuelekeza, hakikisha kila wakati unanawa mikono, usitangamane na watu kwa ukaribu na ukumbuke kuvalia barakoa yako. Kadi tamati, uwe na mchana mwema.